Mfumo huu wa elimu ya kiufundi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Fabian?
3, 2, 1, rolling.
Onsare, niko katika chuo cha kiufundi cha Kipseon katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, na hapa niko na mwalimu mkuu wa chuo hiki ambaye atatueleza kuhusu maswala ya chuo cha kiufundi katika eneo hili la Keiyo Kaskazini. Karibu sana mwalimu, kwa live katika TV47. Leo katika TV47 tunajadili kuhusu maswala ya elimu haswa katika shule hizi za kiufundi maarufu kama TVET ama polytechnics katika eneo hili. Yes. Kwako wewe mwenyewe tu ungependa kwa manufaa ya mtazamaji, ningependa tu tueleze wewe ni nani na katika kaunti, katika shule yako wewe mwenyewe ni courses gani inapeanwa?
Kwa majina mimi ni Joseph Bitok, mimi ndio principal ama mwalimu mkuu wa Kipseon National Polytechnic. Chuo hili letu ni National Polytechnic na ina offer courses nyingi sana kama 71, na courses ambazo tuna offer kama vyuo vya sanati katika upande wa Keiyo North ama Elgeyo Marakwet County ni muhimu sana, ni muhimu sana vijana waweze kujiunga na hizi vyuo vyetu ili wapewe ujuzi mbalimbali.
Umesema mnapeana kosi mbalimbali karibu 71. Pengine tunafahamu kuwa serikali ilipeana mfumo mpya wa kutekeleza hizi mafunzo. Katika shule yenu hayo mafunzo iko na manufaa gani ama mmetekeleza?
Kwanza serikali tunashukuru kwa kuanzisha mfumo mpya ambao unaitwa kwa Kiingereza modularized programs, na vyuo vyetu vya Elgeyo Marakwet County na Kenya mzima imekubaliana na hiyo mfumo wa elimu, na hiyo program ya modularized program ni mzuri sana. Sisi kama chuo tumeanzisha hiyo program na ni muhimu kwa sababu wanafunzi wanapewa ujuzi kwa muda mfupi. Mwanafunzi anaweza kuchukua miezi 3 tu na atakuwa amepata ujuzi na anaweza kujiajiri ama kuajiriwa kwa industry. Kwa hivyo huu mfumo ni mfumo ambao ni mzuri sana. Mwanafunzi achelewi kwa shule, anapata ujuzi kwa muda mfupi sana.
Pengine tu swali langu la pili mwalimu, tunafahamu kuwa kuna ushirikiano kati ya shule za kibinafsi na pia shule za serikali na private sector. Pengine katika shule hii ya kiufundi ya Kipseon kuna umuhimu gani katika kushirikiana na private sector?
Ni muhimu sana vyuo vishirikiane na private sector kwa sababu private sector ina provide internship kwa wanafunzi wetu. Wanafunzi wanapata more skills wanapokuwa kwa industry kwa sababu pale wanapata ujuzi mwingi zaidi. Pale kwa private sector wao wanaweza kuwa na teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo ni vizuri sana tunaposhirikiana na private sector kwa sababu wanafunzi wanapata ujuzi mwingi kutoka pale.
Swali lingine mwalimu, tukielekea kumaliza ni kuwa wanafunzi wengi wamepata nafasi ya kusoma na wewe mwenyewe umesema mnatekeleza mfumo huu. Pengine kwako wewe mwenyewe unaona hii mfumo ya elimu inasaidia wanafunzi kupata ajira mengine baadaye?
Huu mfumo wa elimu ni mzuri sana. Kwanza tunapopatia vijana ujuzi katika masanati zetu, hawa vijana wanaweza kujiajiri kwa urahisi sana kwa sababu wanapata ujuzi wa kufanya kazi mbalimbali na wanaweza kujiajiri. Ya pili, wanapopata hii ujuzi, hao vijana wanaweza kuajiriwa na pia wanaweza kuajiri wengine kwa sababu wanapata ujuzi kutokana na ile partnership ya private sector. Wao wanapata ujuzi kutoka kule na baadaye wao wanaanzisha industries yao wenyewe. Kwa mfano, wakati huu tunashukuru serikali sana kwa sababu wameanzisha mipango mbalimbali, mfano kama affordable housing. Na huyo mpango ya serikali ya kuanzisha affordable housing imeweza kuwapatia vijana ujuzi mwingi zaidi kwa sababu wanapata practice pale na pia inapatia vijana hawa ajira.
Swali la mwisho mwalimu, kwa nusu dakika tu ningependa tueleze kwa maoni yako ni mikakati gani ungependa serikali waweke ama private sector iweke ndio hao wanafunzi wanapomaliza shule wapate nafasi ya kupata ajira?
Kwa maoni yangu, kwanza ni kushukuru serikali kwa kuanzisha industries mingi kama industrial parks, affordable housing, na maoni yangu ni ningesema ya kwamba serikali izidi Kuanzisha mipango kama hizo za kuajiri vijana. Ya pili, private sector iweze kuprovide hiyo working environment ya vijana ya kupatia wa internship. Wao wakipewa hiyo nafasi ya kufanya practice ama attachment kwa kampuni zao, inahimiza vijana wakuwe na more skill na more practice. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba serikali iendelee kutoa hiyo projects mbalimbali ambao inasaidia vijana, na private sector pia iweze kupatia vijana hiyo nafasi ya kuweza kutrain kwa upgrade their skill in their sector.
Okay. Ya mwisho tu kabisa, ningependa utazame hii kamera na uzungumze na yule kijana mwenye ako nyumbani ambaye hajajiunga na shule.
Ningependa kusihi huyu kijana ambaye ako nyumbani ya kwamba TVET, kujiunga na TVET ni muhimu sana. Utapata ujuzi ambao unaweza kujiajiri mwenyewe, na usione kuwa utachukua muda mrefu kupata hiyo ujuzi. Wakati huu kuna mfumo ambao unaitwa modularized program ambao utachukua tu muda wa miezi 3 na utakuwa umepata ujuzi fulani. Kwa mfano, in building technology, mambo ya kupiga rangi. Kwa muda wa miezi 3 tu utakuwa umepata hiyo ujuzi na kujiajiri. Tile fixing utakuwa umejiajiri. Fashion design utakuwa umejiajiri kwa urahisi sana. Kwa hivyo ningesihi vijana wajiunge na TVET, uchague kozi mbalimbali. Kwa mfano hata college kama Kipseon National Polytechnic tunaye courses hadi 71 na tutaongeza zingine. Na kwa hivyo huwezi kosa ujuzi ambao unapenda mwenyewe, unachagua tu mwenyewe, unajiunga nayo na utasaidika baadaye kwa maisha yako.
Asante sana. Onsare, huyo ni mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Kipseon. Ametueleza kwa kinaga ubaga kuhusu zile shughuli ambayo wanapeana katika kaunti, katika eneo hili haswa kimasomo. Yeye mwenyewe amesema Kipseon wanaofa courses zaidi ya 71 na amewasihi wale vijana ambao wako nyumbani waweze kukuja shule wapate nafasi ya kusoma kwa muda mfupi sana, watakuwa wamepata ajira na nafasi ya kujiajiri wao wenyewe. Kutoka kwangu Onsare, narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kwa kuzungumza na mwalimu mkuu wa taasisi hiyo ya Kipseon kutoka eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Jared C.